Na zikafungwa. Ndio maana hawana ufahamu ya kwamba wanaweza wakawa wafalme, sababu ukimwangalia vile anavyokaa haezi akaongoza chochote, hana hata chochote ndani ya mikono yake. Ndio maana hata ukimwambia wewe ni mfalme, anaangalia hivi anasema, umeniambia nini wewe? Haezi akaelewa. Kuna mtu anani understand kile nafundisha? Kuna mtu ako na uwezo wa kufanikiwa kimapato, lakini hana njia ya kuweza kupokea yale mafanikio, sababu njia zake zote zimefungwa. That is why I'm telling you, kuna watu ambao wata struggle miezi 3, wata struggle. Kwa sababu gani? Kuadhibiwa, kwa sababu walikosa kutii, walipuuza sauti ya Mungu. Ndio maana wata struggle 2025. Nabii Isaya akapewa roho, watu wengine hawana. Akapewa roho, watumishi wako tofauti. Huyu akiwa mtumishi anabeba neema tofauti na ya huyu mwingine, neema tofauti, hivyo hivyo. Ndio maana kwa Biblia kuna wainjilisti, walimu, mitume, manabii, maapostoli, wote wako hapo. Unanielewa? So ukipewa neema fulani ili ifanye kazi, wewe mwenyewe fanya uamuzi wa kwako vizuri. Musa anafanya uamuzi wa kutoka mahali ambapo anaishi, anaenda kuchukua Wanaisraeli kwa sababu ya kutii nini? Sauti ya Mungu. Ukikosa kutii sauti ya Mungu utapotea, utahangaika, hakuna kitu unaweza ukakifanya kikafaulu, sababu sauti ya Mungu haukuisikiza, haukusikiza kile ambacho Mungu anachokitaka. Unanielewa? Kuna mtu ananielewa hapa? Tuko pamoja kweli? Nione ishara ya mkono kama.